Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Ebana wale gani mtazamaji wa Baba Lao TV ni mtufuke nsere. Pale mbaki wewe inabidi zingatiwe ni EO. Hoa, make sure una subscribe pia jaribu kutoa notification na kumaanisha sana. Today nakwenda kuzungumzia mtazamaji wetu pendwa. Hoa, ni msanii bomba sana. Hoa, kila kitu kipo chonjo. Hoa, anaitwa Kania ya Dams. Hoa, pia tupate kufahamu mawili matatu maana kuna skendo nyingi ambazo zimetoka katikati, ameenda Burundi, anafanya kurudi lakini hatuelewi. Tutakuja kuona ngoma mwezi wa kwanza, mwezi wa pili huu hapa. Basi hata tushene story zetu kwenye moja na mbili tupate kuelewa tunafanya nini na tunaishije wa kibosi. Inakuwaje kaka?
Anamshukuru Muumba.
Inakuwa.
Kila kitu kina
Ya, mimi kile nasemaga kila kitu inakuwa siku yetu inaanzaje?
siku asubuhi.
Ya.
Asubuhi kwanza lazima kwanza umshukuru Mungu afu ndo uamke.
Ya.
Ya, baada ya kuamka unapiga mswaki, unaanza kwenye mpango wa siku kwa sababu kila siku ina mipango yake.
Hivi ya Dams ndio nomi yetu ya familia ndio jina kutafutia ugali?
Yadamsi ni jina ambalo watu ndo walinipea hilo jina. So mimi jina langu la kizalikio kabisa ni ya Jua. Sasa ile watu mtaani mtaani, ujana ujana watu wakaanza kuniita Yadamsi. Ndio.
Hivi ushawahi kujiuliza ya Dams inamaanisha nini?
Yadamsi mimi sijawahi kujiuliza, lakini kwa dada fulani ambaye anaitwa Mama V yuko USA, ambaye yeye mwenyewe ndo aliwahi ku Google akasema, akaanza kutafuta maana ya majina, akakuta jina langu kwa sijui na maisha, yani kitu kizuri au kitu bora. Ambayo inaitwa yani Yadamsi. Sasa ndo afu ndo akageuza akaita Yadamsi. Yani lakini Yadamsi ndo kitu bora. Yeah.
Uliapasha kitu kama hicho?
Yeah.
Kiaje?
Kwa sababu namwamini.
Sasa ndio ile familia ama ndio nominate yetu ya fancy na nini?
Ni fans. Yeah, ni fans.
Yeah. Wasanii sasa hivi vitu vingi, wasanii wana mengi sana basi. Kitaki na mengi, kitaki na madini. Sasa hivi kuna kwenye moja na mbili tumezunguka sana, tumepata kusikia story sasa hivi ya Dams. Wewe Dams ali kuna kitu fulani kimemkuta hapa katikati, kuna ngoma imemsiba hapa ya Afrika. Ni chunguza kwenye comment kwenye moja na mbili nakuta kuna jamaa amezungumzia kwa sala ya Dams gani amemwambia Afrika. Huyu jamaa anataka wewe detector ama vipi? Kwa hii swali ilikuta sehemu ya watu, unaweza kumshauri jamaa nini?
Ni kwamba sisi ni vijana wa Afrika, na sasa kwenye hali yetu ambayo sisi tumepitia maisha ya ukimbizi, yani ni lazima sana akili zifunguke kwenye masuala ya nani sana.
Ndio.
Kwenye masuala ya, sio kwamba eti na shawishi kama mimi ni mwanasiasa, hapana. Lakini naamsha watu, naamsha vijana akili. Yeah, yule atakayesikia anaweza akapata msaada mmoja au akaamka kwa namna moja au mbili baada ya kusikia wimbo.
Nakubali sana. Baki na hapa Dams alikuwa kwenye kundi ya True Music, sio hivyo? Lakini sasa tuangalie Dams, mbona anaishi kazi yake mwenyewe? Hakuna ile focus ya kina, tunajua kuna wasanii, kuna follow, kuna nani kule, kuna mwingine huyo nani, kuna nani Manjubu na nini. Sasa hivi baza unaamua kujikita wewe kama wewe ndio useme ile kundi sitaki, nataka sasa hivi nikuwe mimi kama mimi, sema sasa brand imekuwa, si ndio hivyo?
Sio kwamba brand ni kubwa, lakini nimeamua kujibeba mimi kama mimi kutokana na sababu moja, mbili, tatu. Ndio, nimeamua kubadilika sasa hivi naimba nyimbo za kuelimisha na gospel. Yaani nyimbo zinazomhusu Mungu, zinazohusu imani na gospel. Yaani
Sema tunaokoka sasa hivi.
sasa hivi nimeokoka.
Kuna sababu gani kaka hadi tulete kwenye gospel nataka kwenye muziki zamani anasemaga ya Dams anaua mzee. Kuna ngoma fulani nikikumbuka hapa kina Lezi hapa kuna jamaa alinifara akasema wow, ya Dams kwenye kuna ngoma inaitwa Salome, si unaipata?
Ndio naipata.
Ya Dams mle aliua sana, unaamini hivyo?
Nilijaribu.
Nakubali. Ya sababu basi tunajitoa kwenye ile masuala ya sasa hivi tunaingia kwenye gospel kaka. Kuna kitu kimetusibu ama kuna nini kiko hapa katikati labda kwenye moja na mbili upate kuuliza na mafanisi upate kujua.
Ni kwamba hapa katikati kuna historia ambayo kidogo ni really. Ndio maana ukuta tulivyokuwa Burundi, tulikuwa Burundi, tulikuwa tumeenda kikazi sisi bana ponga nzima. Sasa tulipofika kule tuliishi life kama ni kuenjoy tulienjoy, kama ni kuishi maisha ya kawaida tuliishi, yani tulifanya kazi. Lakini ya one day tulikuwa tunatoka kwenye hoteli ambayo tulikuwa tunalala, tunaenda kwa sababu tulikuwa tunalala sehemu nyingine, tunaenda kula sehemu nyingine. Sasa sisi tunaenda kula, tukamkuta mmoja maza hivi amelala tu kwenye sofa, alafu sisi tukaendelea ile nani ya ujana.
Mlikuwa mnamjua?
Huyo maza hapana, hatumjui kabisa. Hatumfahamu kabisa, yani hatumjui.
Ndio.
Yeah. Alafu huyo maza alikuwa kama mgonjwa sana hivi. Sisi tunaendelea kwa sababu tulikuwa tunaandaa tuende location. Tukawa kila mtu busy busy, bana alete nguo, sijui hicho kiatu, sijui nini na nini. Yule maza akatuambia kwamba mnaweza mkanipatia dakika chache niongee na nyinyi. Tukamwambia mama, hamna shida, hamna shida. Yule maza akasema kwamba mnajua lolote ile kuhusu Mungu au mnamwamini Mungu?
Ndio.
Sisi tukasema kwamba tunamwamini Mungu na huwa tunasali, wengine tunasali, kuna Waislamu, kuna nini. Afu huyo maza alikuwa kama mgonjwa sana, ni mgonjwa sana. Afu baada ya hapo huyo maza akatuambia kwamba leo neema imewashukia.
Ndio.
Huyo maza hatumjui, lakini akaanza kusema pale, baadhi yenu humu kuna wasipogeukia Mungu maisha yao yatakuwa mabaya sana kesho. Yaani mwakani, mwaka ndio mwaka huu sasa. Baadhi yenu 25 hii hapa.
25 hii hapa.
Baadhi yenu hapa wana mipango mikubwa lakini haifanikiwi kwa sababu wanatembea njia ambayo sio ya kwao. Sisi tukapigwa na butwa, ikalazimika tuanze sasa kumuuliza kama tunalazimisha. Hamna, sisi hivyo wanavyotuambia hivyo tunaogopa. Kwa hiyo tuambie, wewe unasema kabisa wewe 1 2 3, wewe 1 2 3.
Nakubali.
Akakubali kwa sababu tulimlazimisha. Akaanza kumwambia kwa sababu amepanga Bugatti follow. Aliyekuwa amefuata alikuwa nani, Sam Melody. Aliyekuwa amefuata alikuwa Fisi Anjubu, Fisi, mimi na Su. Akaanza kumwambia mmoja mmoja, yani anakuambia jina lako la kizalikio kwamba wewe unaitwa fulani fulani. Hapana ile jina kwamba la follow la Adams, hapana. Kwa ajili ya jina la kizalikio lile, yani ulizaliwa ukapewa jina.
Kwa mliwahi kumjua?
Oh mama, hapana, hatumjui tena, sijui kama ni Mrundi, nafikiri ni Mrundi, ila yani tulimuona siku mbili. Hiyo siku na siku ambayo sisi tunataka kurudi sasa, na tukamuona.
Kwenye fikra ya kibinadamu tumejenga nini hapa kwa usema ah, mbona mama anatuganda hivi? Wewe kama Yadams, kipi kikurujia kwenye ubongo wako?
Mimi mara ya kwanza nilizani kama ada anatafuta hela, lakini nilishtuka baada ya kufika upande wangu sasa, nieleza sasa mimi. Baada ya kwanza sasa kunielezea, kwanza akataja kwanza jina langu kwanza la kuzaliwa. La babangu na mamangu kabisa.
Ulistuka.
Nikastuka.
Nakubali. Ndio.
Umeona? Nikastuka sana. Alafu baada ya hapo akaniambia kwamba wewe inatakiwa, wewe una kipaji cha kuimba lakini haujui unatakiwa uimbe nini.
Ndio.
Kwa sababu alisema kwamba unaweza ukaimba lakini haujui unatakiwa uimbe nini. Unaweza ukawa una uwezo wa kufundisha lakini haujui unatakiwa ufundishe nini.
Mwalimu Nursing vile. Sisi tunaishi hapo.
Ndio shida sasa. Mambo mengi ambayo alituambia sisi kwa kulikuwa kuna dili ambayo ilikuwa imejitokeza sijui ya kwenda kufanya show Lubumbashi.
Ndio.
Sasa alivyotuambia hivyo akaambia Bugatti pale, Bugatti kwamba wewe Bugatti wewe una kipaji cha mvuto na kipaji cha kuimba, lakini huo uwezo wako ukikuwa mwinjilisti utafanikiwa. Na una mipango mingi, ukipanga mpango una fail, ukipanga mpango una fail, lakini siku ukiwa tu mwinjilisti ndio siku utafanikiwa. Sasa just imagine mtu hakujui lakini anakuja anakuambia jina lako la kuzaliwa. Haujawahi kumuona. Jina lako la kuzaliwa anakuambia siku fulani, siku fulani, mwaka fulani kule kutokea kitu fulani. Na ni kweli. Kitu fulani, yani anakuambia vile tu really.
Uchawi upo kaka.
Uchawi upo kama ule ni uchawi basi ule ni uchawi. Na ni hatari.
Sasa hivyo. Kweli.
Umeona? Afu baada ya hapo akatuambia kwamba nini neema? Ni kwamba mimi ni mtu wa Mungu, hii ni neema imekuja kwenu na sitaki kwamba eti mnipe pesa au sitaki nini. Yaani Mungu amekuja tu kuwaonya.
Kubali.
Afu baada ya hapo ule mama alituambia vitu vingi sana, vingine ni da. Umeona? Yaani baada ya hapo tulivyorudi tukafika humu kambini, kila mtu akawa kile kitu kinamzunguka kichwani mwake. Kila mtu aliambiwa njia ya kutembea. Kila mtu ameonyeshwa, kwa mfano umeonyeshwa njia hii hapa. Sasa unaona sasa nikitembea kwenye hii njia watu walinizoeaje? Sasa hapo baada ya hapo ikabidi mimi niende ni rent kanisani. Sasa hivi naimba gospel na nyimbo za kuelimisha. Yaani nyimbo za kuelimisha tu na gospel, na wenzangu Anjubu yeye anajipeleka mwenyewe kivyake. Kule kulikuwa kumebaki Fisi, kulikuwa kumebaki Follow Bugatti, kulikuwa kumebaki na Sam Melody.
Sio unaweka toka.
Kipindi hicho Su yeye alitangulia kuja huko kwa sababu mambo yao ya Ulaya Ulaya sijui, lakini sasa hivi aisha kwa zake Sweden.
Nakubali.
Kwa hiyo Hiyo ikawa kama imetuvuruga hivi. Mimi ikabidi mimi nifanye ujanja kwa sababu mambo mengine lazima ufanye ujanja bana.
Vijana sisi.
Ukiambiwa njia hii hapa pita. Na mimi nilikuwa siamini, mimi kupita hivi. Nikaona blessing. Blessing kabisa, unaona kumbe huyu ni Mungu kabisa, unamuona hivi. Sasa hivi ndo naimba gospel na wenzangu kule nasikia kwamba sijui nani Fisi naye sijui alijitoa bana ponga. Lakini ndio hivyo, unaweza ukaambiwa wewe ni fulani na ukifanya kitu fulani utafanikiwa, lakini ukashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya watu watakuangaliaje.
Nakubali sana. Kwenye hiyo moja na mbili kujitoa bana Ponga, kuna fans wote walikuletea noma ama kuna vitu kwenye hii industry kwa muziki vilipungua ama ndio vinazidi kuongezeka sasa hivi?
Mafansi, issue ya mafansi kwanza walianza kwanza kucomplain sana sana. Tena nilivyorudi hivi mabosi wa Ulaya sasa ndo wakawa hivi wananifuata, yani Shazi, tunakutaka. Na mimi hivyo akili yangu ishabadilika, ishakuwa huku mimi ni kwa Mungu really.
Kwenye Mungu.
Kwa Mungu. Sasa baada ya hapo nikaona mafansi wanaanza kuja, ujinga gani wewe unaenda unaokoka sijui na nini, unafeli, maisha sio hivyo. Umeona? Lakini nilianza niko zero. Yaani unaanza kabisa unajua hapa sina, lakini sehemu ya kusaidiwa unaijua, lakini wale wanakusaidia wale wanataka wewe uimbe kitu kingine ambacho hakiko kichwani mwako. Kwa hiyo nikaanza zero, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Kuna watu wananisimamia, kuna watu wanajitolea, kuna watu wengine wanajitolea kabisa, watu wanasupport, na najua blessing Mungu atasaidia. Na ninaomba wale wengine ambao wana uwezo wa kunisaidia wanisaidie, kwa sababu sasa hivi niko peke yangu, lakini siko peke yangu hivyo, niko na dada yangu hapa nafanya naye.
Backup.
Nafanya naye kabisa.
Sasa nisijenge mbali kidogo, labda ningesema tuhamie kidogo kwenye Sister Night, so tunamtenga sana sio hivyo? So kama umelike Kiingereza kwa mbali tumesoma sana.
Kio. Mm.
So hivyo.
Mm.
Ya tushie kuimba hapo kabla kaka dadangu.
No.
Kwa tuseme sasa ndio Mungu sana. Tumtumikie sasa wote.
Yeah.
Sasa hivi tunasema na misa, kuna mtu alikushawishi ama kuna mtu alisema actually alikushika mkono ama alikuingiza kwenye moja na mbili hadi kufikia kwanza kuimba gospel?
Yeah, mtu huyo yupo na ni brother hapa. Alinishirikisha na nikaona kwamba sio mbaya nimwangushe, ingawa kipaji ninacho, yani kipaji nacho kile, nikaona kwamba acha tushirikiane tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Mm.
Ulijua kuwa unaweza kuimba gospel?
Ah, kabla hapo nilikuwa sijui kabisa, nilikuwa
Kwa hajategemea.
sijategemea kabisa, ila kwa sasa hivi nategemea na imani kwamba naweza. Yeah.
Yeah. Sasa kwenye moja na mbili sasa hivi tumeanza kuimba gospel ni wiki ngapi au ndio bado tunaanza jana tu?
Kwa sasa hivi ni wiki 3 hivi. Yeah.
Yeah, tuseme gospel ina maendeleo mengi, si ndio hivyo, na baraka tele, si hivyo? Unaamini hivyo?
Naamini
Yeah. Kwenye maisha yetu kipi kimebadilika sasa hivi?
kwenye maisha yangu
Ndio.
kwa sasa hivi najisi tu nipo vizuri, yani vimebadilika vitu vingi.
Nakubali sana. Shida ni tunataka tulie.
Mm?
Tunataka kulia.
No.
Mbona macho sana.
Nipo sawa.
Hapa tuelewi sivyo. Sasa twende sana.
Sawa. Mm.
Yeah.
Kitu cha kwanza si wokovu.
Yeah. Wokovu sana.
Yaani wokovu. Wokovu kwanza, yani hiyo ni mafanikio kwanza makubwa, ile yani ile kuokoka tu.
Nakubali.
Mm.
Kwenye kile yetu ni hapo dadangu, tulikuwa tunafanya issue gani hadi yani hatujafikia sasa hivi kuimba gospel, tulikuwa tunafanya career gani ama tulikuwa tunajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa busy na masomo tu.
Ndio.
Mm.
Kuanza kuolewa.
No.
Wanawake sasa hivi tunajua tunajikita sana hapa, tunajua masuala nyumbani hapa. Vijana sisi. Uoni sana, usinzi sana. Sio hivyo.
Yeah.
Dadangu, hata nikuache na swali moja hapa kidogo tu, sio hivyo?
Mm.
Ushaingia studio sasa hivi?
Yeah.
Unaweza studio?
Mm.
Kwenye masikio tunataka vitu fulani pa hivi inaitwaje vile?
Earphone zile.
Earphone.
Mm.
Kwenye studio.
Nikumbushe.
Earphone ya headphone ya
Nakubali. Ah, nakubali.
Ah, zile ndo tunavaga.
yako sawa.
Ya, dada yetu tena ni yule dada yetu.
Tunavaga earphone zile.
Nakubali.
Mm.
Kwa hiyo hapa ni jiwe la kutoa Hamisa, au kama unajibu wako na make sure unatia hapo chini kwenye comment, watu watapata kupitia. So hivyo. Wa kibosi sana. Ya Adams kama ya Adams.
Naam.
Kaka. Sana.
Sio kaka, mimi sio kaka bwana. Mimi sio kaka.
Ndugu yangu tunajua umesoma sana, si hivyo?
Nimesoma kidogo kidogo ya.
Yeah. Tunashabikia mpira sana, sio hivyo?
Mpira, mimi masuala ya mpira, labda unaniambia masuala ya muziki.
Muziki sana.
Mpira hayakai kabisa.
Muziki sana.
Yeah, muziki.
Kinyume cha solo tunahitaji kingine kipi kinafuatana na solo?
Kinyume cha solo. Hiyo backup.
Backup.
Yeah.
Kwa Kiswahili?
Backup. Yani ni da. Backup, sauti za backup yani wale watu wa iko mbele ya cha bwana.
Roga nyumbani.
Yani kwa wale wanaoitikia.
Nakubali sana ya damsi kama hii.
Yeah.
Ba kwenye moja na mbili tuna kitu gani cha kuwaambia watu, na pia kwanza ningeomba utufafanue kwa swala la hapa, tunajua ni mpya kwenye game. Labda kuna moja na mbili ungeishi fans zako wapate kujua huyu ni nani na anataka kufanya nini na watu wanataka kumfanyia nini kwenye industry ya muziki.
Yes. Ndio, huyu ni dada yangu, sister yangu anaitwa Misa kama alivyowaambia, anaitwa Misa, na yeye before alikuwa tu sister wa kawaida anasoma na sasa hivi anaendelea kusoma, lakini aliwahi kuwa dancer kwenye video fulani kama mnaweza mkafuatilia, lakini niliamua nikamfuata nikamwambia, mbona kama unaweza? Akaniambia brother, hamna shida tufanye. Kwa sababu tunafanya naye, naomba watu wamsupport dada yetu huyu, wamsupport na sisi pia watu support, watushike. Kwa hiyo sisi hatupo bila wao. Ni kwamba kuna kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi inaitwa Africa, ambayo inakuja ni kubwa na mtaikubali, inafundisha, inaelimisha, na inaburudisha. Yeah.
Hata kwa jifanye kidogo sisi wa Mbeya kakangu sio hivyo. Labda kuna kabisa kidogo dadangu ni watu wacheze tuanze kusikia pale kuna mafana anakalia dada Misa vipi? Baada kumsata kabisa kamoja au kubuidi hapa tupakusikia hata kamera kake sio hivyo. Tunaenda. Au vipi? Kabisa kidogo dadangu tu baba mafana wako anakuangalia sasa hapo live. Tunaweza?
Aende kidogo.
Ombea sisi.
Acha kumsumbua bwana, acha kumsumbua.
Kwa leo sijajiandaa.
Sasa nakubali sana.
Acha. Au bado yuko undercover, yuko undercover.
Kwa leo no.
Kwa hiyo vitu bado wavitegemee.
Wakologwa.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah, labda mimi ndo kwa sababu nimesha naweza kufanya video ya zamani, lakini hichi cha sasa hivi bado kiko kwenye cover, yani watu wategemee cha moto. Hatuwezi tukakitoa sasa hivi.
Ya Damsi, kwa nini tumeamua kurudia nani hiyo ni ministry ya Afrika? Tulikuwa tushafanya hapo zamani, najua kwenye channel yako nifuatia kama ilikuwa back na ilikuwa ni tuseme miezi iliyopita ama nyuma nyuma, sasa hivi ni kuna kazi yako ni tu Afrika. Sasa hivi why, kwa sababu ya issue tuseme, maana story yako nzima ya siku hizi hapo umetupiga hapa life story, kila mtu amesikia. Sasa why umeamua kurudia Afrika? Ndio unataka sasa uijenge sasa story yako ya gospel vizuri ama ndo?
Kama nilivyosema kwamba mimi nimeokoka na sasa hivi nafanya nyimbo za gospel, na yani gospel yani nyimbo zinazomhusu Mungu, zinazohusu imani na kuelimisha.
Nakubali.
Lakini kuna janga ambalo linatukuta, janga la Goma. Goma sisi Wakongomani tunasumbuliwa sana na vita kule Goma, na hili swala linachangia kwenye ile swala la hususa sana, kama kwa sababu sasa tuna wajibu wa kupray kwa sababu ya Goma, yani wajibu wa kuomba Mungu kwa sababu ya Goma.
Mungu kwanza.
Ya Mungu kwanza kwenye kila kitu. Na hili swala yani nimejisikia tu mwamko kwamba niimbe tena ule wimbo wa Afrika ili labda utawaelimisha wale watu ambao hawana ufahamu. Ya, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa yuko sehemu lakini hajui kwamba anaweza akafanya nini ili asaidie watu nini. Labda hajui nani uamuzi wake wa muda mmoja unaweza ukakosti maisha ya watu wengi. Kwa hiyo huu wimbo wangu utawaelimisha wale ambao wako Goma, hata wale ambao wako Ulaya, hata wale ambao wanaweza wakapata nafasi tena kama hizo ambazo zinaweza kusababisha vita, ili kutoa vita Afrika. Tunachoomba sisi ni amani Afrika. Yes, sisi tunataka amani kwa sababu sisi ni waanga wa vita ndo sisi. Yaani sisi kama kuna watu wameathirika, vitu vyao vimeharibika kwa sababu ya vita, sisi tumo. Yeah.
Sasa kada kama Damsi naona nakushia sana kaka, najua na mama kuna kamera nyingine naona za kusubiri hapa kaso hivyo. Nataka niwatie na kitu kimoja tu hapa sasa hivi, nataka najua unatumia simu sana, sivyo? Sawa.
Natumia simu. Sio sana sana. Yeah, lakini natumia kawaida.
Ila tunazoea.
Yeah.
Tunazoea.
Ndio.
Kuna kwenye simu yetu kuna sehemu ya wakati wa SMS. Hiyo unaweza kuniambia kirefu chake?
SMS. SMS hiyo kwanza ni lugha ya, umeongea Kiingereza au unaongea Kiswahili?
Naomba tujaje sasa.
Tujaji. SMS, yani SMS. SMS ni message. Message ni ujumbe wa Kiswahili. Ujumbe ni mawasiliano.
Yeah, naweza nikaongea kama hivyo.
Ya Adams kama Adams. Wa mwingine tunajua live sote wana wa kama unajibu kwa mwenyewe drop chini kwenye comment utapata kupitia. Adams, nataka tena maneno mawili hapa kuwashauri mafans wako kupitia hii industry yako yote hapa muziki mwana hapa na usitop ya Baba Lao TV.
Ndio, na ninachoomba ni kwamba watu support. Watu support, yani support yao ni ya muhimu sana kwetu. Na yani ile tu yani kutusupport, kwa sababu kuna njia nyingi. Anaweza hata aka like, a subscribe, comment na kutufuatilia ni kitu cha muhimu sana kwetu. Ya, na atakuwa amefanya msaada mkubwa kuliko hata fedha. Hata ushauri unaweza ku comment hapo ushauri 1 2 3. Ya, sisi tunawategemea sana na tunawapenda sana. Ndio.
Kwa sababu Baba Lao TV kakangu.
Na kwenye TV yetu si wasahau kusubscribe hapo hapo, comment na kushare.
Ngoja tusahau sasa.
Ah, si wasahau.
Sema dadangu.
Ah, si.
Nakubali sana. Wa wewe release mtufuko sari huwa ni kwa piga sura na Adams pia usimtoto Damisa huwa ndio kitu kikubwa sana hapa. Unajua family future inakuwa ni group, na ukisikia mtu akasema hii hapa ni nominate yangu sasa hivi huwa ndio Adams gang hapa. Na sababu ninapachika mimi jina kama sijui kama ni wewe na utahitaji. Huwa behind the camera ipo na Zeus Msafa na ni mlengaji wa masafa marefu 999.99. Huwa make sure subscribe, like, pia jaribu kutafuta na comment sana. Buba.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.